Kuna mambo yanashangaza kidogo duniani hasa unapoyasikia, lakini ndiyo hali halisi kuhusiana na hicho ambacho unakisikia. Nataka nikufahamishe kuhusiana na taifa la Urusi ambalo limetenga siku maalum ya kupata ujauzito. Katika hotuba yake ya hali ya uchumi ya mwaka 2006, Rais Vladimir Putin wa Urusi alitaja idadi ndogo ya watu kuwa ni tatizo kwa mustakabali wa taifa hilo, na ndipo akatangaza jitihada za kuongeza kiwango cha idadi ya watu nchini Urusi, ikiwa ni pamoja na kutoa motisha ya pesa taslimu kwa familia ambazo zina mtoto mmoja ili zihamasike kuongeza watoto. Septemba 12 kila mwaka ni siku muhimu sana nchini Urusi, hasa eneo la Ulyanovsk ambapo wanaipa heshima kama siku ya kupeana ujauzito kwa raia wa Urusi. Utamaduni huo kawaida unazungumzia wenza kupata muda maalum wa faragha ya ndoa na uzazi. Hivyo serikali ya Urusi ikaanzisha siku ya mapumziko kwa umma maalum kwa ajili ya kuwapa wanandoa muda wa faragha kwa matumaini kwamba watashika mimba. Wazazi ambao watoto wao huzaliwa miezi 9 baadaye wanaweza hata kushinda zawadi kwa kusaidia kwa mstari wa damu kuendelea damu ya Urusi. Watoto wanaozaliwa Septemba 12 hupata zawadi kutoka kwa mamlaka. Mnamo mwaka 2005, Gavana Sergei wa Ulyanovsk, eneo lililoko kilomita 800 mashariki mwa Moscow, aliongeza kipengele cha kufurahisha kwa kampeni ya kitaifa kwa kutangaza Septemba 12 kama siku ya kupata ujauzito na kuwapa wanandoa likizo ya kazi ili kupata fursa ya faragha kwa ajili ya kutengeneza kizazi kijacho. Tuzo kuu ya 2007 ilikwenda kwa Irina na Andrei Katuzov ambao walipokea gari la kifahari huko Ulyanovsk. Washiriki wengine walizawadiwa kamera za video, TV, friji pamoja na mashine za kufulia. Urusi imeamua kutenga siku hiyo na zawadi zingine kama hamasa kutokana na viwango vya uzazi nchini humo kupungua pamoja na uwiano usio sawa kati ya wanaume na wanawake, na maisha mafupi ya wanaume wa Urusi yanaleta wasiwasi mkubwa kwa jamii. Nimekujuza hilo kutoka nchini Urusi. Kwa taarifa mbalimbali tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau YouTube channel ya TBC Online. Mimi ni Abdallah Nganzi.